Na Qur'ani yatuonyesha ndoa itakaoanza, mahusiano yatakaoanza baada ya nikaha, ndiyo mahusiano yanatengeneza mapenzi na huruma. Moja katika sababu ndoa zetu hazidumu ni kwamba mahusiano yanaanza kabla ya.
Na mwanamke akisema nipe talaka yangu, hana maana umpe talaka. Hebu tazama nimemkosea nini huyu? Upate nafasi uzungumze nayo, sio kukimbilia kwenye talaka.
Usimtishie mke wako kuoa mke wa pili wakati wewe uko na ugomvi naye. Kwa nini usingojee? Hii ni haki yako wewe. Si ungojee wakati mbaya ndio wewe unakuja kutoa maneno kama haya. Kwa nini usingojee mko ndani ya furaha? Mwambie mke wangu, bwana wewe huna kasoro yoyote, mimi nakwenda kuoa kwa sababu dini yangu imeniruhusu kuoa mpaka wanawake wanne, si kwa sababu wewe una kasoro.
Hali kadhalika ndoa zetu tunaziendesha kwa utashi wetu na sio kama alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafunga ndoa, shekhe akishafungisha ndoa, mkimaliza pale basi ndoa inaendeshwa kwa fikra zangu na mudi yangu, sio ukasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza vipi, hakuna. Na ndio maana matatizo ya ndoa yamekuwa mengi, kwa sababu watu hawajui haki zao. Mume hajui haki ya mke wake, mke hajui haki ya mume wake. Ukisikiliza kesi za wanandoa, saa ingine unashindwa kuambia tu, hebu nyinyi wajinga ondokeni hapa.